Badiki kunku shituntu askaye etimapaya oyaya shiele ebana seba onana debona kanka shituntu epatini ma emetin sha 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 onana.
Ukale mama. Chagama nani? Watoto kama China. Ish. Miono kama baina. Watoto kama China. Ish. Miono kama baina. Call me superstar, call me number one superstar. Tanzania number one star. Eze wananiita superstar. Hey, call me superstar, call me number one superstar. Tanzania number one star. Eze wananiita superstar. Mlionikataa staki tena, wala namba hampati tena. Mkinihitaji staki tena, vilivyo mkajipange tena. Mlionikataa mnipati tena.
Naam, hello, what's up everybody? Jina langu ni King Mohamed na karibu sana kama mjunga mara kwanza, make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Bana, ukizaliwa kiume haitakiwi kufeli ni moja slogan ambayo tunaishi nayo mtaani kwetu. Katika pita pita zangu niko maeneo ya Zedon na niko na mwanangu Vampa TZ aka Lanja au Kali Mamae. Nafanya na exclusive interview kuhusiana na muziki wake. Kaachia ngoma mbili na amesema anakuja na benga nyingine ambayo kaimba Kizulu. So nasikiza, ungana nami King Mohamed kujua ameimbaje Kizulu kwenye nyimbo yake na ni mbongo. Nipo na Lanja. Vampa, ni aje?
Yo, wagwan wagwan boy, kama kawa.
Kama kawaida. Mwanangu umepoa, umedrip vipi?
Ah, baba noma sana. Yaani hapa naona kama bado nimetoka kulala vile. Naona nilikuwa nimekurupuka kwa sababu wenyewe usiojua mazingira on time nini kama hivyo yani familia.
Bana, nakubali sana. Umeniambia umeshaachia, kuna kazi kadhaa ziko nyuma ambapo kuna kazi mbili ambazo zishatoka tayari na pia unakuja na kazi nyingine ambayo umeimba Kizulu. First of all, tuzungumzie hizi kazi mbili za nyuma. Hizi mbili ambazo zishatoka.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu hadi kwa wakati huu nimeweza kuachia track mbili, Superstar na Kwa Ajili Yao. Ni kazi ambazo zinafanya vizuri pale mjini YouTube. Pia nimepata connection kubwa kutokana na hizo kazi na ni kazi kubwa sana. I saw mwenyewe nahisi umepita umeona kazi zinavyosumbua mjini.
Ndio.
Kama juzi show uliyofanya Pillars pale imekuwa noma sana. Watu wamebank noma noma kweli. Yeah.
Kwa nini umeniambia umeimba Kizulu? First of all, kwa nini Kizulu na umeimbaje Kizulu?
Unajua bana, mimi on time moja kuna kipindi kwa naishi Zanzibar pale. Kuna mwanangu mmoja anajiita Party Animal Ukale Mamae. Yaani hili neno Party Animal Ukale Mamae limetokana na huyu mwanangu. Kuna pacha wangu mwingine nimemwacha Zanzibar pale. Kwa hiyo sisi tuko watu hawa wawili.
Watu wawili.
Kwa hiyo mtu anaposikia maana Party Animal Ukale Mamae, sijimaanishi ni mimi alone. Kuna pacha wangu mwingine ambaye anajiita Ali Star yuko Zanzibar. On time niliishi pale na mwanangu, mwanangu alizamiaga nani South. Alizamaga South kule na nini, kuja Uzulu kawa mwingi, kana anaongea Uzulu. Kwa hiyo wakati alikuwa anaongea yale maneno na nini, mimi nilikuwa na adapt vile vitu na vinoti kwenye phone, kwenye notebook yangu Kinyamwezi na chill, umeona. Lakini on time yale yale maneno mimi nikaja kuyatengeneza akawa track, na track yenyewe ni badi. Hivi soon Mungu akijalia ni magoma mpaka toka mwaka 2025. Ni balaa juu ya balaa. Uzulu noma sana, yani wenyewe napita hatari. Yeah.
Na hayo maneno tupe kidogo kwanza kwenye hayo maneno ambayo umeweza kuadapt, kama unaweza kusema umedaka neno moja moja ukaweza kuandaa ngoma nzima.
Yeah.
It means kwamba ulivyoandaa neno moja moja mpaka kwenye kuungaunga kuleta maana moja ambayo inamaanisha kitu kimoja.
Yeah.
So hebu tupe kidogo kionjo cha hiyo ngoma yako ya Kizulu tuweze kupata flavor.
Yeah. It's so bad. Kwanza hiyo ngoma inaulizia kwamba jiji linataka vibe. Unajua kuna sehemu nyingi kama Arusha hapa, labda Dar es Salaam pale, Dodoma, Mwanza. Yaani sehemu yote ile goma linazungumzia sehemu unataka vibe tu. I swear ni mziki ambao ni mtamu na pia naweza nikakupa kionjo nini. So bad.
Tupe kidogo.
Okay. Nakwambia nakupigia verse tu lakini okay.
Tupe verse. Tupe verse. Tunataka na Kizulu kidogo.
Ah, poa. Verse nakwambia badiki kunku shituntu askaye etimapaya oyaya shiele ebana seba onana debona kanka shituntu epatini ma emetin sha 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 onana. Oya noma sana we.
Bana, huyo sio Chilei, huyo ni Vampa TZ ameimba Kizulu. Ina maana gani ya maneno chipampa, shiyenye, amani?
Noma sana. Hiyo hapo ni inaelezea masuala kupati. Yaani nilikuwa namaanisha kwamba unaweza kusema leo nimefika kwenye party, party. Watu wako happy, happy, mademu wamejaa hapo kati, kati. Hili goma lako party, party. Hizo pisi zimejaa lana huko nyuma kila kona. Aya twende seke tu, seke tu.
Ndo maana Kizulu ile.
Ndio maana ya Kizulu nimepita.
Hebu tupe kidogo Kizulu alafu changanya na Kibongo.
Bana, kwa hiyo nipite Uzulu no.
Yaani pita Kizulu alafu na Kibongo.
Kuna kunjani we na tula ni we na bamveto. Unajua?
Maana yake?
Yani maana kunjani we na tula ni bamveto, yani kama salamu fulani hivi, mnasemaje wanangu na nini, mbona mmekaa kinyonge na nini, si unajua zile.
Okay, get you.
Ya, kama ile track ambayo nimeimba nimekuchoka, ozala mame awele awele, pale nilikuwa nalia mama fanya urudi. Kwa hiyo nilikuwa namlilia mtoto mzuri, si nilikuwa nimemchoka. Kwa sasa ikafika muda nikaona haifai, nikanalia ozala mame awele awele. Kwa hiyo nilikuwa namwambia arudi, we mama fanya urudi, ndio nilikuwa namaanisha vile.
Urudi.
Kwa hiyo mimi Uzulu bro noma sana, yani nimekubali
Tena kwenye hiyo ngoma, hiyo ngoma tuimbie Kizulu kidogo alafu turudi tena turudishe Kibongo, yani ili tuelewe. Hapo kunjani nini cha kuelewa. Twende hapo mbele kidogo.
kwenye ile banga la jiji linataka vibe nendele.
Banga liji nataka vibe.
Kuna verse nilipita kipande kimoja ambapo nilikuwa nakwambia, nilikuwa napita nakwambia, unajua wakati ni possession ile mistari nilikuwa naiandika, kwa hiyo nilikuwa naimba kwa kusoma.
Kwa kusoma.
So kuna basi ya verse zime labda dini adapt kwenye phone ndo naweza nikazipata nikaendelea kutisha. Yeah.
Tukumbushe kidogo, tupe kidogo tena.
Ile ile mara kwanza ile. Okay. Kwambia badiki kunku shituntu askaye etimapaya oyaya shiele ebana seba onana debona ganga shituntu epatini ma emetisha sha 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 konko bako pakulele hoka habu hakutele hizo noti mbona zimejaa tele oh my shanta teki picha kisha unakata makilikili.
Nakubali. Aliyekuinspire kuimba Kizulu kwenye ngoma yako ya Jiji Lataka Vibe nani?
Hiyo hapo ni unajua msanii kama Ibra ni artist ambaye namkubali pia, namsikiliza, anafanya piano fulani za kubang sana, nakubali. Kuna siku nimekaa nikaa nasikiliza piano zake nikaona da, mwamba mbona dude zake zina bang sana, yani ana unyama anaufanya mkubwa. Sasa mimi nilikaa nikafikiria nikaona kwa nini na mimi silete unyama kama wa Ibra anaofanya? Anasema sasa mimi nitauleta kwangu, lakini mimi nitapiga na Uzulu. Ndio nikapiga ile jiji linataka vibe, jiji linataka vibe, jiji linataka vibe.
Nakubali.
Ina maana gani? Yaani kwamba popote it means kama hapa tulipo Arusha nini, watu wanataka mzuka. Unaweza ukafika club nini, watu wanataka kubank Nyamwezi nini, wamekaa.
Ndio.
Yeah, ilikuwa kama hivyo. So ndo yani Ibra ni msanii ambaye pia namsikiliza na piano tamu, wakina Mario kama my brother Diamond Platnumz, umeona wakina Harmonize hao wana unyama hatari, kina Chino Kid kama ile naenda kupanda ndege. Chino ametisha sana ile dude mwanangu, noma sana. Na yani ana madude matamu pia. So mimi na shout out to my brother, wana mautamu, lakini pia watambue hata sisi new generation tuna vitu vikubwa sana na maidia matamu na international song kama madude ya mazuri ya Kizulu nini. Unajua Bongo ni wachache sana ambao wanaimba Uzulu zaidi ya Jaiva. Jaiva anaimba kidogo, anapiga Uzulu lakini ni maneno kidogo, anachanganya na ubongo. Kwa sasa mimi naweza nikakutwangia verse zima Uzulu kama hivyo ulivyoona.
Bana, niko na mmoja wa wasanii ambao wanakuja vizuri kwenye industry ya Arusha, Vampire TZ. Alikwambia anakuja kitofauti kivingine kabisa, anaimba Kizulu. So mwisho mwaka hapa Disemba hii hapa mwanangu, tutegemee kitu gani hapa karibuni?
Mwaka hapa katikati nitakuwa na show. Kwa hiyo kuna kazi ambazo nimepandisha tayari mjini YouTube mbili hizo Superstar pamoja na kwa ajili yao nasaka pesa kwa ajili ya mademdem. Ni nasaka pesa kwa ajili yao mademdem.
Unataka pesa kwa ajili ya nini? Kwa hiyo unasaka mwanangu pesa kwa ajili ya mademu. Mtu elezee kwa nini unasaka pesa kwa ajili ya mademu?
Sina maana kwamba mimi ndo hivyo kwamba ndo nasaka pesa kwa ajili ya mademu. No. Unajua wapo wana wengi tuna sio hata wewe mwenyewe unachokifanya sasa hivi ukipata riski nyumbani kuna mtoto wa kike, kumbuka lazima umpelekee kitu au sio?
Hapana, hapana.
Mnaacha kunikataa kwa sababu gani nakwambiaje? Kwa nini nakwambia tunasaka pesa kwa ajili ya mademdem? Asilimia nyingi kuna wana wana hustle kama watu wa site wanabeba zege, watu wapo kwenye makampuni tofauti tofauti. Wengi wao wanafanya kazi wakirudi mtaani kwa madem zao ukuta anakuambia, baby nina shida na chips. Oh baby nina shida na 5,000, sio 10,000, unajua zile. Sasa mnyama ukicheki mdomo umetoka kupigika, afu ukicheki da mtoto unamkubali. Hutaacha kumpa.
Kweli.
Utamsukumia liteni 20, unajua zile.
Wanangu kuonga muhimu lakini sio wenye kupitiliza.
Kinyama. Ndio hivyo. Kwa hiyo hilo goma ni goma ambalo message imewafikia vizuri madem na wamelipokea, yani mapokezi yalikuwa makubwa.
Wameikubali, wameniambia bana Vampa umetuletea vitu vitamu sana. Yaani wamependa.
Tupe kidogo.
Nasaka pesa kwa ajili yenu.
Tupe kidogo.
Chu, nasaka pesa kwa ajili yenu. Ha, nasaka pesa kwa ajili yenu. Madam dem kwa ajili yenu. Chu, nasaka pesa kwa ajili yenu. Oza, nasaka pesa kwa ajili. Oza, nasaka pesa kwa ajili yenu. Madam dem kwa ajili yenu. Umeona?
Na hiyo nyingine ambayo umeachia baada ya Nasaka Pesa kama Superstar ndio.
Superstar.
Tupe yenyewe kidogo kionjo kuhusiana na Superstar.
Ya, unajua Superstar ni ngoma ambayo I swear ni ngoma ambayo way back niliumizwa sana, nilipigwa pigwa matukio nini na mademu, unajua niliachwa sana.
Kisa kutokuwa star.
Yaani hata yani kama kupigwa matukio hata miladi yao afui dafu mwanangu. Mimi nakwambia.
Kwa nini miradi ya Fuida?
Watoto wa kike wamenipiga matukio sana, walinikataa na nini, way back nilikuwa sijajipata. So unajua zile mtoto wa kike unamtokea na kuchukulia poa. Lakini sasa hivi hilo banga ambalo inaitwa Superstar nimejipata, kwa hiyo ni noma. Ni hatari, yani hata melodi zake kupitia ni hatari.
Tupe kidogo bana Superstar kutoka kwa Vampa Lanja.
Kwambia walinikataa kata, sasa tumejipata. Walinikataa kata, sasa tumejipata. Kila kona star, Vampa, wanangu mastar hapa, kila star monster, ona tumewaka gangster, opota miss, opakile. Eti maniko takile, opota miss, opakile. Eti maniko takile, wanacheza na vikoba, vikokoko, wanajaza na viloba. Anataka kunikoba. Oya we nimechoka, ishu call me superstar, call me number, oya noma sana.
Anakubali Lanja TZ bana. Hivi karibuni sakata ambalo linaendelea kuhusiana na Diamond pamoja na Willy Paul. Kwa upande wako nahisi umelisikia.
Ngoja amekuja.
Bado hajafika.
Hajafika bado.
Okay. Kuhusiana na Willy Paul pamoja na Diamond Platnumz, kwa upande wako unaizungumziaje hii issue?
Bana mimi nimefuatilia ile show ambayo Diamond alitarajiwa kwenda kufanya pale Salama City.
Ndio.
Umeona? Pale ni Furaha au Salama?
Furaha.
Furaha, Furaha City ilikuwa noma sana. Sema sasa Willy Paul naona kaleta kiki za kishamba, umeona, kazingua sana. Yaani yeye angeenda kwa yeye binafsi wake, umeona. Sasa ameenda, amefanya ile tukio kutokana sana, anajua Mondi ni mnyama, amefanya dude la Komasava limebuma duniani, wakina Chris Brown wamebang nalo, wamefanya remix na Jason Derulo, umeona.
Ndio.
Kwa sasa jamaa akaona hii kiki nikitumia pia na mimi nitaondoka.
Taondoka.
Sasa kazingua, kajaribia brand kwanza. First kajaribia brand yeye mwenyewe, yani kajichafua jina lake. Yani isitoshe mieyusho, yani yule bro kazingua sana. Yani yenyewe nilikelekwa sana nilipoona zile clip na nini, nikaona jamaa ajitambue. Yani ni brother ambaye ana madini anajua, lakini sema sasa ile issue aliyofanya ile kiki aliyoitengeneza mieyusho sana yani. Yani kazingua kinoma, kazingua. Na brother Diamond Platnumz ametujibu mashabiki zake, pia watu ambao tuna inspire kwake, tunamwangalia, tunapata vitu kupitia yeye. Kwa hiyo aliongelea juzi, kamjibu, kaongea Kinyamwezi bro, nimemuelewa, nikaona ya kweli this is talented bro. Yeah.
Kuna Wakenya ambao bado wanaendelea kumtukana Diamond Platnumz kuhusiana na ile sakata la Willy Paul kumpiga kibao. Wanatukana watu wanakashifu Tanzania kwamba Diamond asifike tena nchini Kenya kwa sababu pale ni nyumbani kwao, inawezekana akampiga Willy Paul. Kwa upande wako pia unazungumzia kuhusiana na mashabiki kuweza kumtukana Diamond Platnumz.
Kwanza hilo swala kusema kumpiga kibao Diamond haijatokea kwa sababu Diamond sio hata kwenye gari alikuwa hajashuka, unajua. Kama Diamond ukiangalia ile interview Diamond aliongelea juzi, kwenye gari hakushuka. Salama ndo alikuwa manager Diamond, ndo alikuwa anazozana pale kwenye stage na nini kutokana na mazingira ya yule ulipo wakati alikuwa analeta fujo Diamond asipande stage. Kumbuka Diamond mdo hata hajafika eneo la stage, yuko kabisa out kabisa kwenye gari. Umeona? Lakini pia hata Wakenya wenyewe ni mieyusho. Unajua wanazingua kwa sababu ni muziki. Kwanza kiukweli kimuziki wa Kenya hatuwezi. Yaani kimuziki hatuwezi. Si muziki wetu wa Bongo unakubalika. Kwanza wenyewe hao wa Kenya wanakubali muziki wetu. Wanaukubali. Yaani pale ni wachache sana ambao wanatambulisha pale Kenya, wakina nani Khaligraph, huyo Willy Paul, sijui kuna nani huyu. Kidogo yani ni wa artist wachache ambao wanabuma, lakini sisi muziki wetu wa Bongo unakubalika. Kimcheki kama Leo pale Kateka, Rayvanny kapateka pale, na mashabiki wengi wakubwa wa Rayvanny wako pale Kenya. Sasa wao Kenya wenyewe wanawazingua. Kwa hiyo yani mimi naona kabisa hata ile tukio la juzi hivyo kutukana na nini, wameleta mieyusho sana, yani wamezingua sana. Yeah.
Bana, hayo ni mawazo ya Lanja. Jina langu naitwa King Muhammad. Cha kumaliza cha kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama kwa muda huu hapa, nawaambia kitu gani?
Mimi cha kwanza napenda kuwaambia mashabiki zangu waendelee kusupport mziki wetu, wafuatilie YouTube channel yangu, wafuatilie page zangu za Instagram pamoja FB page, TikTok kule kote kwa jina la Mwevampa TZ. Tusapoti kazi na pia na waahidi mashabiki zangu kuwaletea vitu vizuri. Kuna vitu vitamu mwaka 2025 watarajie kupokea yani mapokezi yatakuwa makubwa kwa sababu kuna piano za Uzulu, kuna drill. Yani bro, si mimi niweke wapi? Mimi kote na fiti. Sio drill, sio nini, oya noma.
Nakubali.
Yeah bro.
Bana, big time sana kwa kuendelea kutufuatilia. Jina langu ni King Mohamed. Follow kwenye social media kama Instagram pamoja na TikTok, napatikana kwa jina moja tu kama King Mohamed underscore kwenye cheki huko hapo. Na hapo nyama, na pia follow Get to Know kwenye Instagram pamoja na TikTok, napatikana kwa jina moja tu kama Get to Know. Mpaka next time, I'm out.